Naibu Rais William Ruto ameendeleza kuweka mizizi yake katika eneo la Mlima Kenya na kuweka wazi umuhimu wa kura ijayo tarehe 9. Naibu Rais William Ruto amesema watu ambao wanachochea Wakenya wana nia mbaya na wataruhusu swala hilo kuendelea.
Si mumeona hawa watu wanaanza kuleta kizungu? Kitendawili amesema ako na shida na register, mara Chebukati, mara IEBC. Ndio yule amesema sasa wanapanga na hawa wakora wengine ati wanaanza kutupa pamphlets, wanataka kuchochea Wakenya, wanataka kutuletea uhasama. Sisi tunawaambia Wakenya wamechanuka, tutapiga kura ya amani na tutapiga kura ya demokrasia. Na wale wote ambao wanafikiria wanaweza kuchochea Wakenya, tunawaambia hiyo kazi hamuwezi. Tumekataa kugawanywa, tumekataa ukabila, tumekataa uchochezi.
Ruto amesema hata wapinzani wao wameona uwezekano wa Kenya Kwanza kushinda na kusema ndiposa wamejawa na wasiwasi.
Kwa sababu hawa majamaa wanajua tutawashinda tarehe 9 mwezi wa 8. They know it. They know we have won this election. That is why they are up to all these games. That is why they are publishing opinion polls every other day, because they know we will beat them on the 9th of August, and they want so that they have excuses on refusing to accept the outcome of this election. We want to give them a warning ahead of time. We will not allow you this time to pull the railway. We will not allow you this time to organize demonstrations. We will not allow you this time to swear yourselves in.
Mgombea mwenza wa naibu rais Rigathi Gachagua amewasuta wanaoeneza chuki huku akiwasuta baadhi ya watu serikalini.
Wewe Karanja Kibicho alias KK, nataka kujibu wewe kama mtoto ya Mau Mau. Ile jama unapanga ya kuchafua Kenya ukwame. Tunataka kukuambia tunakuonea itini wewe Karanja Kibicho. Watu ya Rift Valley wote wanakaa na amani.
Viongozi waliokuwepo wamepigia debe naibu rais na kusema watamuunga mkono 100 kwa 100.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi hapa Kiambu County tumeamua ya kuwa sisi wote tunakupea wewe kiti cha rais tarehe 9 Tuesday ijayo.
Tumeona wale tunashindana nao wameanza jama ya kutengeneza opinion polls ambazo ni fake, na tunajua wanataka next week, kwa sababu tunawashida, wanataka kuanza maneno ya kusema kimeibiwa.
Uhuru, tuambie tulikukosea wapi? Tulikupatia kura kwa roho safi, sasa imebaki siku 5. Si afadhali tu utembee uambie watu kwa heri na heshima ile, kwa heshima ile mlinipatia. Ati Uhuru anakubali kwenda kufanya mikutano ya usiku ya kutafutia Raila Odinga kura kule Kisumu.
Tunawaambia hawa majamaa wale wanafanya kazi katika ofisi ya rais, Matiang'i na Kibicho, we want to put them on notice that we will not accept you to incite the people of Kenya.
Uchaguzi mkuu ni Jumanne ya wiki ijayo.